Tulikuletea moja kati ya taarifa ambayo inamhusisha moja kati ya vijana ambao walikuwa wamepotea na watu wengi pia wakawa wanaendelea kupiga makelele sana huko kwenye mitandao ya kijamii ili kufahamu ni wapi ambapo alipo Daisle Simon Ulomi. Sasa basi, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa taarifa kwa umma ikifafanua mchakato wa uondoaji wa mizigo bandarini kutokana na sintofahamu kuhusu mfanyabiashara Daisle Simon Ulomi. Taarifa hiyo ilieleza kuwa taratibu za uondoshaji wa mizigo bandarini hufanyika kwa mujibu wa sheria za forodha za Afrika Mashariki na kwamba wakala wa forodha pekee ndiye anayehusika kusimamia taratibu hizo kwa niaba ya mwagizaji wa mzigo. Kwa mujibu wa taarifa za TRA inayotolewa tarehe 14 2024 kupitia kitengo chake cha idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano, Bwana Daisle Simon Ulomi alichagua kampuni ya uwakala ya forodha ya Twende Freight Forwarders Limited kupitia barua ya tarehe 5 Disemba 2024 ili kusimamia taratibu za uondoshaji wa mizigo yake bandarini. Hata hivyo, TRA inasisitiza kuwa bado wakala huyo hajakamilisha taratibu za kisheria zinazotakiwa kwa mujibu wa forodha, jambo lililoleta mkanganyiko. TRA haijawahi kumuita wala kufanya naye kazi mfanyabiashara huyo katika ofisi zake kwa jambo lolote, inaeleza sehemu ya taarifa hiyo. TRA pia imeweka wazi kuwa suala la kutoonekana kwa mfanyabiashara huyo lina sura ya kipolisi na mamlaka hiyo haijihusishi nalo kwa namna yote. Taarifa ya TRA inakuja baada ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kueleza kuwa Disemba 12, 2024 katika kituo cha polisi cha Ng'ombe Temeke kilipokelewa taarifa ya kutafutwa na familia yake mtu aitwaye Daisle Simon Ulomi, mfanyabiashara ambaye harudi nyumbani kwake tangu alipoingia kazini kwake Disemba 11, 2024, na ufuatiliaji wa tukio hilo kuanza mara moja. Inadaiwa siku hiyo alionekana akitoka ofisini kwake Sinza Kijiweni majira ya saa 6 kamili mchana kuelekea Mbagala bandari kavu alikodai anaenda kukagua kontena za bidhaa zake baada ya kuitwa na watu waliodaiwa ndio waliokuwa wanashughulikia na kutoa kontena hilo bandarini, na alikuwa akitumia pikipiki namba MC 415 DQC aliyokuwa akiendesha mwenyewe. Alieleza taarifa hiyo iliyotolewa Disemba 14, 2024 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Taarifa hiyo ya polisi ilikuja pia saa chache baada ya meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kutoa taarifa ya kupotea kwa Ulomi, ambapo amesema aliondoka Sinza kwenda Mbagala bandari kavu alipoenda kukagua kontena lake baada ya kuitwa na watu wa TRA kwa ajili ya ukaguzi, na ndugu zake walijaribu kumtafuta kwa kila njia lakini hawakuweza kumpata kwa sababu ya kupotea kwake. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.